We are more than a conqueror because the greater one lives in us. We will never lack in our life. We will never be defeated in our life. In the name of Jesus. Mm. Mm. Shikabaya. Na mtaratibu, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kunileta hapa. Kila mmoja fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Nani anamshukuru Mungu? Siwasikii watu wakimshukuru Mungu. Mwambie asante kwa nafasi ulionipa ya kuhudhuria. Shatakatakatakata. Rikatakatakatakatakatakata. Sifa kuu tatu za kiongozi katika nyakati hizi za mwisho. Timotheo wa pili sura ya pili. Naomba ufungue Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa saba. Timotheo wa pili sura ya pili. Second Timothy chapter 2 from verse 1. Umefika Timotheo wa pili sura ya pili. Ndugu zangu, hatuko hapa kwa bahati mbaya, na Mungu amewapendelea sana kuweza kupata haya mafundisho kwa nyakati hizi. Mungu ana expectations kubwa sana na maisha yenu, msimdisappoint. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Mstari wa pili, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Rudia mstari wa tatu. Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Mara ya tatu, ushiriki tabu pamoja nami. Tulia tu, kama askari mwema wa Kristo. Mstari wa nne, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandikia awe askari. Mstari wa tano, hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Mstari wa sita, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Mstari wa saba, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Wale wenye tafsiri za kisasa tuanzie mstari wa tatu. Wale wenye tafsiri ya kisasa tuanzie mstari wa tatu. 1, 2, 3, twende. Shiriki katika mateso kama askari mwaminifu wa Kristo Yesu. Rudia tena, shiriki katika mateso kama askari mwaminifu wa Yesu Kristo. Rudia tena, shiriki katika mateso kama askari wa Kristo Yesu. Mstari wa nne, mwanajeshi vitani hujiepusha na shughuli za maisha ya kawaida ili aweze kumpendeza mkuu wa jeshi. Mstari wa tano, mwanariadha yeyote hawezi kushinda na kupata zawadi ya ushindi kama asipozitii sheria za michezo. Mstari wa sita, mkulima ambaye amefanya kazi ngumu anastahili kupata sehemu ya kwanza ya mavuno. Mstari wa saba, fikiri hayo nisemayo, kwani Bwana atakuwezesha uelewe kila kitu. Neno la Bwana. Tumesema kwa siku ambazo nitapata na masaa nitakayopata, tutaongea kiongozi unapaswa kuishi maisha yenye mtazamo wa aina tatu. Kiongozi Unapaswa kuishi maisha yenye mtizamo wa aina tatu, three attitudes of a leader. Attitude ya kwanza, lazima kama kiongozi uwe na mtizamo wa askari, soldiers attitude. Mtizamo wa pili, kama kiongozi lazima uwe na mtizamo wa mwanariadha au mwanamichezo, an athlete's attitude. Mtizamo wa tatu, lazima uwe na mtizamo wa mkulima, the attitude of a farmer. Attitude tatu kama kiongozi lazima uwe nazo kwenye nyakati hizi za mwisho: soldiers attitude, an athlete's attitude and the attitude of a farmer. Na jana tukaanza na mtizamo wa askari sehemu ya kwanza. Leo nitamalizia kwa lisaili, nitamalizia mtizamo wa askari sehemu ya pili. Na tambua uwepo wa mtumishi mmoja anaitwa Simba, nimemwona hapa Mwalimu Simba, Simba yule pale. Mungu akubariki mtumishi. Furahi uwepo wako, mhubiri mwenzangu naye yuko hapa. Na tambua uwepo wa Mwalimu Epimack, nimemwona hapa. God bless you my brother. Piga makofi Mwalimu Epimack yuko hapa pamoja nasi. Jana nashukuru Mungu mlinisaidia kunirahisishia somo langu. Nilipenda, mimi sijawahi kwenda jeshini. Wakati naandaa hili somo nikajaribu kusoma sifa za maaskari, wanajeshi na askari wote, nikapatapata baadhi ya mambo, lakini ninyi mmenisaidia sana, kwa sababu baadhi mmepitia jeshini na mkaeleza sifa za zinazidi zaidi ya 50. Niwaombe wale ambao waliweza kuandika zile sifa zote, hata kama uliandika 20, 30, au kama kuna watu watatu wangapi waliandika, wamejaribu kuandika nyingi nyingi. Wote mmeandika karibia zote? Basi naomba nyinyi wawili pale muigilizane. Na wewe umeandika kama ngapi? Nyingi sana. Naomba wewe na nyinyi wawili mtakutana, sawa? Mziorodheshe na wale simama. Angekuwepo na msichana mmoja. Msichana mmoja naye aliyoandika nyingi nyingi yuko wapi? Huyu hapa. Na hata na wewe. Na wewe sawa, mkutane muweke zote, sawa? Muangalie huyu ameandika ipi, huyu ameandika ipi, sawa? Nitataka nizitumie wakati mwingine. Kwa hiyo tukaangalia mtizamo wa askari na nyinyi mlielezea, na nikawaambia tupo kwenye nyakati ambazo kama kiongozi lazima uishi maisha kama askari. Na kwa kile kitu ambacho nakiona ndani yangu kinaweza kutokea muda si mrefu. Kama viongozi mtakuwa legelege, hii charismatic itakwenda kuuliwa. Kama mtakuwa na mindset za kupata tu vitu, sio za kuishi kama maaskari, mnaweza mkashindwa kuridhisha hichi kitu ambacho tumekipewa. Lazima unapoongoza kwenye kikundi cha sala kokote ulipo, uwe na attitude ya askari, mwanajeshi. Na tukasema, anasema Paulo anamwandikia Timotheo, kiongozi ambao anamwachia majukumu, ushiriki tabu pamoja nami. Anamwambia shiriki tabu, mambo ya msingi ya askari, aspect of being a soldier, lazima uwe tayari kwa mambo magumu. There is something very hard about being a soldier. Kuna ugumu. Umeitwa kusuffer, you are called to suffer. Anamwambia shiriki tabu pamoja nami. So you must suffer, lazima utasuffer. It will not be easy. Sio rahisi. Askari hakati tamaa, mmeniambia nyinyi wenyewe kirahisi rahisi. Yuko tayari kuifia nchi, anakula kiapo kwa ajili ya taifa. Askari haishi tena kwa ajili yake, ameyakana maisha yake kwa ajili ya watu wengine. Haishi tena kwa mapenzi yake, yuko tayari kufa. Yesu akasema Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Tunaangalia attitude ya askari part 2. Attitude ya askari part 2. Naamini nitamaliza mpaka saa 5, alafu tuendelee na attitude ya athletes, wana michezo. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hivi: mwanangu Timotheo. Umefika hapo? Mwanangu, tusome kwa pamoja, moja mbili tatu, twende. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotanguliwa juu yako, ili katika hayo rudia tena, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Paulo anamwandaa kijana wake kuwa kiongozi, anamwambia kuna swala la kupigana vita. Na wadogo zangu na kaka zangu na dada zangu, nataka niwaambie, kuwa kiongozi kuna vita ya kupigwa. Lazima kichwani mwako uwe na hiyo mindset na hiyo fikra na huo uelewa kwamba there is the war, kuna vita, kuna battle. Lazima upige kupambana nayo kama askari. Askari wanaandaliwa kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi, kwa ajili ya kulinda usalama wa raia. Nyinyi mlioko hapa viongozi, Mungu anawaandaa kwa ajili ya kulinda hili jambo la thamani ambalo ametukabidhi. Semeni amen. Tulilinde kwa wivu kubwa, ikiwezekana kufa. Lazima mtoke na hiyo mindset. Na Paulo ukisoma Efeso sura ya 6 mstari wa 11 anaanza kuelezea kwamba askari awe na silaha. Na jana aliwaambia one of the core skills ya askari ni uwezo wa kucheza na silaha, weapon skills, na lazima anafanya test ya silaha kuitumia mara kwa mara. Sasa twende kwenye silaha zetu. Paulo ameielezea vizuri kwenye Efeso sura ya 6 mstari wa 11. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Powerful. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Kuna mtu anatafuta Waefeso 6:11. Waefeso 6:11. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11, kama umefika tusome kwa pamoja, 1 2 3 twende. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mnasikia? Anasema vaeni silaha. Wanayevaa silaha ni akina nani? Maaskari. Vijana mmevua silaha. Kwanza mnaishi kama vile hamjui kwamba kuna vita. Vaeni silaha zote za Mungu ili mfanyeje? Mpate kuzipinga hila. Tafsiri nyingine imesemaje hila? Hila imetumia neno gani? Mbinu. Mbinu. Kuna mtu jana alituambia lazima uwe na mbinu tofauti. Sasa leo mmekaa tofauti. Kuna mtu alikaa pale alisema askari awe na mbinu tofauti tofauti, si ndio? Si ndio ulisema hivi kwa vile jana alisemaje? Ulisemaje bwana? Awe na plan zaidi ya moja. Sasa anasema mpate kuzipinga mbinu za shetani. Lazima na nini kama askari mvae silaha mpate kuzipinga hila, mbinu mbalimbali za shetani. Kuna mbinu gani mpya shetani ambazo amezileta kwa vijana? Lazima askari ajue. Hila za shetani za miaka hii ni tofauti na za kwetu miaka 10 iliyopita. Lazima askari ajue hii ni mbinu ya kuniangusha, hii ni mbinu ya kufifisha huduma, hii ni mbinu ya kuharibu huduma. Lazima askari awe aware. Anasema kwa maana kushindana kwetu. Angalieni hizo lugha, hizi ni terminology zinatumika vitani. Maaskari, wanajeshi mkifundishwa hawawezi ongea kozi, hawajaongea neno kushindana. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya Damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo utaweza, kuna mamlaka ndugu zangu, kuna mapepo wabaya, kuna nguvu za giza katika ulimwengu huu zinapambana usitimize kusudi la Mungu. Tunapoona swala la ajira hakuna, ndugu yangu, ajira haitakuja kirahisi. Kuna mambo lazima upambane kwenye ulimwengu wa roho. Hauwezi ukapambana, hauwezi ukashinda kwa Baba Yetu na Salamu Maria na atukuzwe peke yake. Baba jana akasema hizi sala Salamu Maria na Baba Yetu na atukuzwe zikifutwa, Wakatoliki mwamalizi. Kuna masuala ya kupigana katika ulimwengu wa roho. Unaona kuna katabia kanaanza kuja, ukama askari unaamka usiku saa 7, kata kata, rikata kata, hili jambo halitatokea kwa jina la Yesu Kristo. Unaanza kunena, unaanza kutoa mistari huko na kule, unapambana alafu unalala. Unaamka asubuhi umeota ndoto, sijui kama vile umekamatwa, unashushwa. Usiseme tu nimeota, unakemea kwa jina la Yesu Kristo, ndoto hii haitatimia kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Pepo, nguvu za giza, achia maisha yangu. Huyo ndio askari. Unaota ndoto unasema unaisha kusema hili jambo niliona. Huo sio ushuhuda. Maaskari, umeamka usiku umeota ndoto tofauti na kile Mungu alichokisema, unaanza kuomba, sema amen. Kata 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 kata, hili jambo halitatimia. Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu. Nguvu za giza mwisho kwenye maisha yangu. Ndugu zangu wote wamekwama, mimi sitakwama. Mimi ni askari wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja nguvu za giza, mapepo, katika jina la Yesu Kristo. Wako wapi askari hapa wa Yesu Kristo? Ni waone. Sio unaamka unaota ndoto mbaya, umekaa tu. Askari anajua mbinu. Anasema tukipigana vita, sio anasemaje? Anasema silaha zetu sio za mwili na damu, zina nguvu. Na silaha tutaziona huko chini, mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Mwambie mwenzako, twaa silaha zote za Mungu. Hiyo ni lugha ya askari, si ndio jamaa? Hiyo ni lugha ya wanajeshi. Raia waambiwi kutoa silaha. Hapa tumekuja kutengeneza maaskari. Sema amen. Twaa silaha zote za Mungu. Ili mpate kuweza kushindana. Unaona hiyo lugha? Pale juu alisema kwa maana kushindana kwetu si juu ya, hapa anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Wadogo zangu, kuna siku inaitwa siku ya uovu. Hata kama unakesha na kusali, siku ya uovu itakuja. Kitakachokusaidia siku ya uovu ni nini? Silaha. Kitakachotutofautisha siku ya uovu wakati tunapitia ni silaha tulizo nazo, lakini wote tutapitia siku ya uovu. Andika kabisa, siku ya uovu iko. Kitakachokusaidia. Unajua kuna mtu alisema jana, kwa nini wanajeshi wako ready 24 hours, siku 364 wako sawa? Kwa sababu wanajua kuna siku ya uovu. Watanzania hapa hamnaga vita, lakini 24 wanaenda pale Lugalo katiza uone. Watanzania huwaoni, lakini wapo. Kuna siku gari kapata pancha pale Lugalo wakati nakaa Mbezi Beach, gari kapata pancha, nikapaki pembeni kidogo tu, watatu hawa porini, yaani pale Lugalo kwa mbele pale kabla hujafika darajani, kumbe wamekaa pembeni. Kwa hiyo nikajiuliza, kwa hiyo wapo kila mahali kwenye vile vichaka. Sasa wakivaa zile komba tutajua kidogo hawa nini? Kaambia gari imeharibika na nini. Kwa hiyo katusaidia pale, lakini wapo tayari. Wako tayari kwa sababu kuna siku inaitwa siku ya uovu. Mwambie mwenzako tena, siku ya uovu.
Siku ya uovu.
Kitakacho kuokoa ni askari yuko sawa masaa 24. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Hii ni lugha ya askari, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Sitaelezea hizi silaha vizuri, nadhani mtakuwa mmefundishwa. Mmefundishwa hapo wakati wa deliverance au maombezi.
Nimefundishwa, sitarudia sana, lakini nimefundishwa. Mimi nilifundishwa 2003 na maombezi Agape kule. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Sasa of course sisi tuliambiwa tufanye hivi, lakini ile sio swala la kufanya tu hivi, ni maisha, lifestyle. Ile walikuwa wanatufundisha vile kwa lengo tu tuelewe, vaa kiatu unavaa, hiyo ni sawa, lakini maisha, anasema vaeni nini? Anasema simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu tayari upatao kwa ajili ya Injili. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Wadogo zangu, kuna mishale ya moto ya yule mwovu ipo. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Ndio maana tukawaita watu waokoke hapa. Na wapigeni makofi, wameokoka watu wengi sana. Chepeo ya wokovu. Chepeo inakaa wapi? Kichwani. Ni kama kofia, si ndio? Ile ndio inakuonyesha mbele za watu kwamba huyu usiongee matusi, kuna mtu ameokoka yuko hapa. Au kama wasemi hivyo, bado chepeo yako umeificha. Ni ulinzi. Chepeo ni ulinzi. Watu wakijua kwamba huyu mtumishi, huyu kaka ameokoka, wataacha kuongea matusi mbele yako. Ukiona wanaongea mbele yako, umevua chepeo. Kusema watu kujua msimamo wako ni ulinzi. Juzi tulikuwa kwenye kikao kabisa idarani. No, niko kwenye kamati fulani ya mambo ya procurement ofisini. Tumekaa na mabosi na nini, wamekaa pale, wakaanza kuongea namna ya kumsaidia mtu mmoja kupata tenda. Aliyokuwa na presenter akasema, jamani, tuko na mtumishi hapa. Akasema hivyo. Tena aliyosema hivyo ni Muislamu. Kwamba haya mambo tuko na mtumishi. Chepeo ya wokovu inaonekana. Sasa wewe umeificha, hebu ifukue, itoe hiyo chepeo ya wokovu. Ni ulinzi kwako, sema amen. Itoe chepeo ya wokovu. Kuna watu hapa hawataki waonekane kwamba wanampenda Yesu. Wakijua, na wakaka wanajua wadada waliompenda Yesu hawa ni ulinzi, hawatakuja ovyo ovyo, watajipanga, wanajua, wanajipanga na mistari, wanajitahidi kujua mistari mbalimbali ili waku approach. Sasa kama wewe hujijui, ase twende pamoja sawa? Kama hujijui umeificha, watakutongoza ovyo. Wakaka uongo, uongo kweli. Wadada waliokoka mnawafuata kirahisi rahisi. Paka tatu kafu wamesema pale, paka tatu. Ni ulinzi chepeo, sema amen. Usifiche kofia yako, vaa kofia yako ya wokovu. Vijana chuo wajue kuna mlokole pale, kuna mtu anampenda Yesu, Mkatoliki lakini anampenda Yesu. Chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Wadogo zangu, sina namna kuambia nguvu ya neno la Mungu. Upanga wa Roho ambao ndio neno la Mungu. Unaota kwamba umekufa, unaamka unasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Wanakuambia utawezaje wezaje, unasema kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu, maana Bwana atawakanyaga watesi wangu. Wamekuwekea mitego, unasema mitego imevunjika, nami nimeokoka. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Huo ni upanga, huo ni upanga. Wanakuambia sasa kweli kabisa maisha ni magumu, hali haiwezekani. Unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wanasema kuna maadui wamekuzunguka, unasema kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Wanakuambia maisha ni magumu, haitawezekana. Ukamwambia Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya mito ya maji uniongoza. Waandaa meza machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya! Hiyo ni upanga. Huwezi kutamka maneno hivyo ukaendelea kubaki kimya, lazima moyo wako utasimama. Tatizo hakuna upanga. Nikikwambia mstari mmoja useme kwa kichwa, hauna. Hauna mstari kwa kichwa. Unaanza kutafuta no, mistari ijae vya kutosha. Siku moja uje kusali nyumbani kwetu, tunashindana kukariri mstari. Tukishamaliza maombi ni mistari inatoka kichwani.
Uje mdada wa kazi, lazima ukariri mstari. Ni upanga. Umeamka usiku, si umeotaje, si unatoa. Unaota umekufa, si uko karibu, unasema sitakufa. Huko usingizini, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Upanga wa Roho. Kijana, jaa neno la Mungu. Anza kuclaim neno la Mungu, sawa? Jaza neno la Mungu vya kutosha ndani yako. Karabashakatarabaya. Watakwambia itawezekana, sijui nini, unasema unawaambiaje? Ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni njaa au ni dhiki au ni uchi au ni nini? Hakika nimetambua katika Mungu mambo haya yote, katika mambo haya yote ninashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyenipenda. Unasema mbona mambo yanaenda vibaya, mbona si mambo yanaenda vibaya? Unasema all things work together for good. Hata kama unaona ni baya hili, Mungu anakwenda kuligeuza kuwa jema kwa ajili yangu. Unakiri, huo ni upanga. Kabla hujatamka sio upanga. Neno linakuwa upanga unapolitamka. Sijui hata kama una mstari mmoja hapo, hebu anza kutamka, naomba usimame, anza kutamka mstari mmoja. Sema mimi ni mshindi, I'm more than he shall ever prosper. Taja mstari mmoja, taja mstari mmoja kwenye kichwa chako, anza kukiri, toa maneno, tamka. Mwaka 2009, no, 2007, 2008 mwezi wa 4 hivi. Nilikuwa nimetoka Mombasa kwenye huduma. 2008 mwezi wa 4, mwezi wa 4 hivi wa 5. Kufika kule karibia Kibaha, kuna mtu akanitumia message akasema naomba uniombee kitu fulani. Nikaa naomba, nanena kwa lugha, nanena kwa lugha. Niko nimekaa kuangalia hivi nikaona kabisa ajali inatokea. Ajali inatokea. Kwa hiyo nikaanza kukiri mstari, sitakufa bali nitaishi, kwa sababu niliona lori la maji limeingia barabarani. Alafu huyu hajamuona kwamba lile lina overtake, huyu naye ana overtake. Kumbe yule amepita barabarani. Kwa hiyo akaenda, ikabidi aende akagonga bampa la huko. Gari ikabiringita. Likabiringita ikageuka hivi. Nilikuwa wa kwanza. Sijachubuka kokote. Yaani nilikiri lile neno, sitakufa bali nitaishi, nami nitaendelea kuwasimulia matendo makuu ya Bwana. Niliona nimekuwa wa kwanza, nimebiringitia hivi, nikanyanyukia hapo tu. Nikanyanyuka nikawa wa kwanza kushuka chini. Nikaanza kusaidia watu. Kuna kitu usipokuwa na upanga unaondoka.
Unaondoka rahisi kabisa.
Ndio maana wanaposema neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu, lisijae tu likae, likiri. Wakati watu wanasema kuna kuanguka, wewe sema kuna kuinuka. When they say there is a cast down, wewe unasema kuna kuinuka tena, si ndio? Wanaposema hakuna ajira, usiingie nao, waambie hakuna ajira kwenu, kwangu ajira ipo katika jina la Yesu Kristo. Bwana hajanileta kwa bahati mbaya. Sema upanga. Sasa ni silaha hiyo, yaani upanga huu uweki pembeni. Jana kuna watu walisema hapa askari silaha lazima wawe naye muda wote, si ndio? Ameivaa. Ndio upanga wa neno. Huwezi ukasema nimeliweka nyumbani. Sababu kuna watu Biblia umeiweka nyumbani. Biblia inatakiwa unaishi. Yaani wewe episo maana yake neno wewe unaliishi. Mtu kama amesahau kusoma Biblia jioni nyumbani, akija akikuangalia wewe anaona Waefeso yote kwenye maisha yako. Yaani wewe ni Waefeso, wewe ni Timotheo, wewe ni Tito. Akikuangalia anaona Tito. Ndio utakiwa uishi hivyo. Useme nimesahau Biblia nyumbani. Neno linajaa mpaka unakuwa neno. Sema amen. Haleluya vijana. Maaskari wako wapi hapa? Maaskari wamempa Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Anza kusoma neno wakati wenzako wamelala. Soma neno kama vile una akili. Na akili mstari mmoja kila siku.
Wazimu.
Nilikuwa naandika kwenye vikaratasi, niko chuo, nilikuwa naandika kamstari kamoja na katembea naye. Mwalimu anafundisha na kakiri, na kakrem, naweka mfukoni. Baadaye nakasoma tena mpaka na ukariri. Mpaka sasa nafanya hivi. Lazima nikariri mstari. Hiyo ni silaha. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi jua utaitumia lini. Sasa unaweza utembee na Biblia yote muda wote, si ndio? Uwe na mistari yako kama 50 ya kudili nao kila situation. Juzi nilikuwa naangalia mistari iliyokuwa na akili nimeibandika ya kuhusu mtoto, nikacheka, nimemuonyesha wife nikacheka. Ya mwaka 2010 na Mbili ilikuwa imekiri Zaburi ya 118, watoto wangu wataizunguka meza. Yaani unakiri, hauna kinachoonekana wala nini, hakijaonekana mwaka huu, hakijaonekana mwakani. Neno unaendelea kulikiri jinsi lilivyo. Neno ni ukweli, ndugu zangu, sema amen. Mmenielewa? Askari anasemaje? Mkiwa mmevaa nini? Upanga wa Roho ambao ni neno. Amalizie, tunamalizia hapa. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho mkikesha. Hao ndio maskari. Kwa jambo hilo mkidumu katika kuombea watakatifu wote. Tungeongea muda mrefu sana hapa, lakini sifundishi masuala ya maombi. Kwa sala zote, maaskari mpo hapa. Sala zote, ziwe zile za Salamu Maria, ziwe za Atukuzwe, ziwe za mapendo, ziwe za matumaini, sala zote. Ukimaliza hizo nenda na kwa maombi. Si mnafahamu, si Wakatoliki, kuna sala na kuna maombi. Sala usiziache. Sali zile pia, atukuzwe Baba na Mwana na Roho. Sali, alafu ukimaliza uwe na maombi mkisali. Sawa? Katika Roho. Baada hapo mkikesha kama askari katika jambo hilo na kudumu. Wakawa wakidumu katika fundisho. Hii kudumu, consistency haipo siku hizi. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo anasema hivi, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6, mstari maarufu sana. Anasema hivi, kwa maana mimi sasa namiminwa. Wa Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Mimi sasa namiminwa, wakati wa kufariki kwangu umefika. Mimi siko upande wako ndugu yangu, lakini ninaposoma mistari kama hii nasema kuna watu walitembea na Mungu. Anajua kwamba wakati wake umefanyaje? Umefika, kwamba anaondoka. Naangalia watumishi wote wasome kwenye Biblia, walijua wakati wao ulipokuwa umefika. Anasema mimi sasa namiminwa. Anamwambia Timotheo, wakati wangu wa kufariki, wakati wa kufariki kwangu umefika. Mstari wa 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Juzi nilikuwa msibani, kuna mfanyakazi mwenzetu alikuwa na mke wake. T-shirt yao ilikuwa imeandikwa hivi, na nilishalizungumza hili masomo. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Wadogo zangu, vijana wenzangu, huo sio mstari wa kuubandika tu mgongoni wakati wa mtu amekufa. Mnaweza kama mnamsingizia, wala ameishi hajui kama kuna vita. Kaishi ala alikuwa kuna vita. Mnambandikia t-shirt labda kama ni kwa ajili yenu. Nimevipiga vita. Anaishi kama vile civilian, hajui kwamba kuna vita. Alafu mnambandikia t-shirt, amevipiga vita vizuri. Angekuwa anafufuka angewaambia waongo nyie, mimi wala sipigana vita. Attitude of a soldier. Lazima mtambue askari anajua kuna vita. Paulo anatuambia nimevipiga vita vilivyo vizuri. Kuna vita vya kupigana. Uwe unajua uwe hujui, kuna vita ukiamka asubuhi, vita vya kusali au kusali, vita vya kuja hapa usije, vita vya kuomba usiombe, vita vya kusoma neno ufungue WhatsApp, vita vya kusoma neno uende Instagram. Kuna vita masaa 24. Vita vya kutenda mapenzi ya Mungu au usitende. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Hizi ni lugha za maaskari. Mwendo nimeumaliza. I finished my course. Mwendo, kuna mwendo nimepewa, nimemaliza. Alafu imani nimeilinda. Oh, kuna imani lazima tuilinde. Wanayelinda imani ni maaskari. Watu wengine acha waishi wanavyotaka. Maaskari wanalinda imani. Ndugu zangu, kama tutafanya mchezo miaka michache ijayo, yale makanisa makubwa tunayejenga hayatakuwa na watu. Kama nyinyi vijana wa Charismatic hamtaamka na kuishi kama maaskari kwenye vikundi vyenu vya sala na kulisaidia kanisa, miaka michache ijayo hakutakuwa na vijana watu kanisani. Haya mambo yametokea Ulaya na yanazidi kuja kwa kasi.
Zinafungwa, hakuna waumini. Kuna imani lazima tuilinde, sema amen. Tuvae silaha zote tulinde hii imani kwa wivu mkubwa sana, kwamba nitalinda imani. Hichi nilichokipata kwa wakubwa zangu, hichi nilichokipata hapa Betheli, nitakilinda kwa gharama zangu zote. Kama ni kufa, acha nife. Hizo ni lugha za maskari. Hii ni zaidi ya kupata mke, nimekwambia, na mume. Nimelinda imani. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote pia waliompenda kufunuliwa kwake. Sina muda wa kukuwapitisha kwenye maisha ya Paulo. Sina muda kuanza kuelezea historia ya Paulo, namna ambavyo alipambana, namna ambavyo alilinda imani. Wote tunafahamu Paulo hakuwa kati ya mitume 12. Alikuja akaokokea huko katikati, mwishoni mwishoni huku, lakini alifanya kazi kubwa ya kuilinda imani. Kuna CV yake, si imeandikwa wapi, wa Korinto wangapi, anatoa CV, anasema nimetandikwa viboko 40 kasoro moja. Porini nimelala, jangwani nimeenda, nimepigwa, nimesemwa, kwenye boti usiku kucha. Anatoa CV. Sasa hivi tutaogopa kusema hivyo, tutasema una imani. Sasa umefundishwa imani ni kupata vitu. Kateswa kwa ajili ya Injili. Ana akili, limesoma kwenye chuo kikuu bora cha Gamaliel, sio sisi. Ana akili nyingi, anajua lugha zaidi ya 5. Kuna siku usiku akafika kisiwa fulani kinaitwa cha Malta. Usiku akawaambia, jamani, hii meli haitafika. Wakumsikiliza. Wakaanza safari, wakafika mahali, wakaanza kutupa mizigo. Akamwambia, niliwaambia hamtaenda, punguzeni. Wakakataa. Wakaenda wakafika kwenye kisiwa kinaitwa cha Malta, si ndio? Walipofika pale wakaanza kuota moto. Walipokuwa wanaota moto, nyoka akaja akamsogelea Paulo mkononi. Wakasema, he, huyu lazima nimuache. Huyu nyoka hawezi kumfuata mtu wake, lazima nimuache. Yeye akamkamata hivi nyoka, akamwangalia, akamchukua, akamtikisia kwenye moto. Alafu akaenda kukaa. Wakamwangalia wasubiri afe. Mpaka leo anamsubiria afe, hakufa. Alikuwa kwa sababu iliandikwa mtakanyaga nyoka, hata mkiumwa na nyoka haitawazuru. Alisoma mstari, alijua nyoka hawezi kumuua. Kapitia kwenye nyoka, nyoka hajampandia kwa sababu ametenda dhambi. Nyoka anapita tu, nyoka ni kiumbe, na yeye alijua nyoka ni kiumbe tu kama kiumbe kingine. Akamchukua akamtokosa kwenye moto, akaendelea na maisha. Waliosubiri afe wamesubiri mpaka leo. Kuna watu wanaona unapitia machangamoto, wanadhania utakufa. Hautakufa. Wewe ni askari, katikati ya hiyo changamoto utatoka ukiwa mzima. Hivi kuna askari ananielewa mahali hapa? Mbona siwaelewi na mpiga ngoma simuoni alipo? Nani anapiga ngoma? Ni wewe? Waibrania 11 tuanzie mstari wa kwanza alafu tutarukaruka. Amejibu maombi, haleluya. Amejibu kwa wakati. Huyu Yesu amefanya. Haleluya. Haleluya. Waibrania 11. Satakabaya satara. Rikoramanda boseketarabashantaraboyabo. Koromosinti kabayanda bosakarabaya sikiribush. Mondo robosikiri washakabaya. 11 mstari wa kwanza unasemaje? Mstari wa pili. Asante, asante. Mstari wa pili ukisoma tafsiri ya kisasa inasema, maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao.
Sasa ukisoma hii haileti picha ambayo tunaitafuta. Ukisoma kwa Kiingereza anasema for by it the elders obtained a good report. Kwa nitafuta sasa Kiswahili chote hamna ilichoelezea. Basi maana wazee wetu walishuhudiwa. Tafsiri nyingine anasema maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu. Kiingereza anasema by it the elders obtained a good report. Wazee wa zamani walipokea, sasa Kiswahili chake sisi tutafafanua vipi, lakini they obtained a good report. Walileta ripoti nzuri kwa imani. Niliwaambia jana kuna watu ambao tunaongea kunipa bado kipengele cha uaskari, walipokea kuwa na imani sio kupata vitu tu. Kuna kitu kinaitwa a good report ya maisha yako. Unaweza ikawa kabisa usipokee chochote, lakini ukapeleka good report, yani ukawa na ripoti nzuri kwamba umepitia mateso, umepitia changamoto, lakini bado ukasimama imara. Hii ni tafsiri ambayo sijaisikia ikifundishwa, haifundishwi kabisa. Imani ambayo tunafundishwa sisi ni imani ya kuwa na vitu. Kwa hiyo kuna watu hapa wanaanza kumuona Mungu kama ajibu, Mungu sio mwaminifu, kwa sababu wanashangaa mbona anapitia mateso, mimi sina kitu. Kwa sababu ni tafsiri tulionayo ya imani ni kwamba tumepata vitu. Sasa anasema wazee wetu. Twende mstari wa 24. Twende mstari wa 24 alafu tutaomba hapa. Tuta break alafu tutarudi tena kwa session nyingine. Kwa hiyo tunaendelea Waebrania sasa 11. Nataka kuonyesha wazee wetu walipopigana vita. Alafu tutaomba mahali hapa. Nguvu za Mungu zitashuka hapa kutusaidia. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Wangapi wako tayari hapa kupokea nguvu za Mungu za kuwasaidia? Sema haleluya. Anasema mstari wa 24 anasema kwa imani, sikiliza mstari wa 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Sikia mstari wa 25. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Tulisema jana askari anafanyeje? Shiriki mateso pamoja nami. Mnakumbuka? Shiriki mateso pamoja nami. Huyu jamaa anasema akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Tafsiri ya sasa inasema aliona ni afadhali kuteseka pamoja na watu wa Mungu kuliko kufurahia raha ya dhambi kwa kitambo kidogo. Raha ya dhambi kwa kitambo kidogo. Raha ya dhambi kwa kitambo kidogo. Raha, naomba upate mafunuo. Raha ya dhambi kwa kitambo kidogo. Raha si kwamba sio raha, niliwaambia jana ni raha, lakini ni kwa kitambo kidogo. Akaona ni afadhali apate mateso pamoja na wana wenzake, wana fellowship wenzake, kuliko kupata raha, kujifurahisha kwa raha ya kitambo kidogo. Inaweza ikawa zidi nusu saa. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu, huyu ni Musa. Amekaa, aliambia jana wagoba pia kidogo, amekaa kwenye jumba la kifalme, lakini ndugu zake wanateseka. Akajaribu kumuua mtu, ni kiongozi huyu, akajaribu kumuua mtu, akaona alikuwa anatumia nguvu zake ikashindikana, na naelewa kilichotokea, lakini aliona kwa nini nipate raha wakati ndugu zangu wanateseka. Hiyo ni attitude ya askari. Wako tayari kwenda kupambana vita kwa ajili ya Watanzania wote. Hiyo ndio fikra ambazo wewe nazo. Wewe usikubali tu kupata raha. Askari anajinyima baadhi ya mambo kwa ajili ya watu wengine. Lazima Muwe na hiyo mtizamo. Kuna mambo huishi tena kwa ajili yako, tumesema hivyo, si ndio? Huyu jamaa akasema ni faida gani nikae ikulu, nile maziwa, nile kila kitu kizuri, wakati ndugu zangu wanateseka. Akasema no, nitaondoka niwasaidie wenzangu. Hiyo ndio attitude ambayo inatakiwa tuwe nayo. Nimekataa kuitikia mimi. Aliona ni afadhali kuteseka pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa raha ya dhambi kwa kitambo kidogo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Sasa ukiruka ukienda mstari wa 32 ndio unapatafuta, tutaanza hapo kwenda kwa undani kidogo. Anasema nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari ya Gideon. Sikiliza, kuleta habari ya Gideon, kuleta habari ya Baraka, kuleta habari ya Samson, kuleta habari ya Yefta, kuleta habari ya Daudi, kuleta habari ya Samueli na za manabii. Sikiliza, ni CV zinaelezwa, CV ya wazee wetu. Yefta, Gideon, Samson, Daudi, Samuel. Anasema muda usingenitosha kuanza kumwelezea moja moja. Sasa sikiliza, mstari wa 33, ambao kwa imani walifanyaje? Walishinda milki za wafalme. Mnasikiliza? Walishinda milki za wafalme, eh? Walitenda haki. Somo la mwaka jana. Walipata ahadi. Walifunga vinywa vya simba. Hey, hey. Walizima nguvu za moto. Waliokoka na makali ya upanga. Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Walikuwa hodari katika vita. Walikuwa hodari katika vita. Walikuwa hodari katika vita. Waliyakimbiza majeshi ya wageni. Mungu atupe upako au maskari wa mwaka huu. Mungu asikusikii. Mungu atupe upako au maskari wa mwaka huu. Sema amen. Tuweze kuyakimbiza majeshi ambayo yanapambana na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Anasema wakakimbiza majeshi, walizima moto. Akina Stefano, akina nani si walitumbukizwa kwa moto, moto ukashindwa kuwachoma. Pamoja na kwamba walikuwa na Mungu, na Mungu hakuwajibu kwanza, akawatumbukiza kwenye moto. Wakasema sisi tumekula kiapo, sisi ni watoto wa Kiyahudi, tumekula kiapo hatutamwabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu ambaye tunamtumikia. Wewe mfalme, hatuna haja ya kukujibu jambo lolote. Sisi ni maskari, tumekula kiapo cha kufia nchi, tumekula kiapo cha kumfia Yesu, hatutasujudia Mungu mwingine. Akawaambia pasheni moto zaidi. Wakasema usijali, pasha mara saba zaidi.
Mara saba.
Wako wapi hao vijana ambao watakataa kufanya maovu kwa ajili ya Bwana? Mbona maskari wetu wako legelege? Mbona askari zetu wasipojibiwa miaka miwili wanakata tamaa? Vijana watatu wakagoma kuinama, wakasema mfalme, Mungu asipotujibu tuko tayari kufa. Hao ndio maskari. Wewe unambana, usiponijibu mwaka huu tuone. Mungu huyo Mungu namwambia hivyo. Si kwamba una imani asipokujibu, naomba mnielewe. Mungu kutokujibu si kwamba una imani. Unaweza ukaama madhehebu yote ukaongea na watumishi wote, si kwamba una imani Mungu kutokujibu. Hivyo unafahamu kwamba mtu ameota kwamba ni waziri mkuu alafu yuko gerezani. Kwa sasa hivi tungesema huyu hana imani.
Ana wazimu.
Ndio tungesema hivyo. Mungu, mbona umeniacha? Kwa sababu ya injili mliyosikia kwamba Mungu anakuwa Mungu kwa sababu amekujibu. Mungu awe Mungu kwa sababu ametujibu. Ama hajajibu, amejibu. Ataendelea kuwa Bwana. Sisi tutasimama kama maaskari. Ndio charismatic tunaitengeneza sasa hivi. Sasa mtafika mahali mtaanza kumwacha Bwana kwa sababu hajajibu. Hao wakasema si tuue. Wakakamatwa, wakatumbukizwa kwenye moto. Mungu hayupo. Kosakarabasa. Napenda ile habari pale chini, mstari wa ngapi? Biblia inasema mfalme alipoenda pale akakuta wajaungua, akasema na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ambaye amewaokoa watu wake.
Mpaka kufa, ili wapate kufufuliwa na kuingia katika maisha yaliyo bora zaidi. Koya shataraba. Kuna maisha yaliyo bora zaidi. Wakati Biblia inasemaje? Ukiendelea nasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka. Mstari wa 36, na mapigo na mafungo na kwa kutiwa gerezani. Mnanisikia vijana? Kama uliambiwa kwa Yesu raha, sikiliza historia ya mashahidi wenzetu. Wengine walidhihakiwa, walipigwa, walifungwa, wakatiwa gerezani. Tafsiri nyingine ndio napenda inasema hivi, wengine walidhihakiwa na kupigwa mijeledi, wengine walifungwa minyororo na kutupwa gerezani. Inaendelea kusema walipigwa mawe. Akina nani hao? Akina Stefano. Sasa hivi mtu akipigwa mawe tutasema amekosea, amemwacha Bwana. No, sikilizeni Injili. Walipigwa mawe, sikia, walipasuliwa vipande vipande. Tafsiri ya kisasa inasema walipasuliwa vipande vipande, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakiwa wamevaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa watu maskini, waliteswa na kudhulumiwa. Ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walitangatanga jangwani, wakaishi katika mashimo na mapango ya ardhi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Niruke niende sura ya 12 alafu tumalize. Ukiwa na hiyo uelewa, twende sura ya 12. Sijaiandika hii, ngoja niifungue sura ya 12. Alafu tutaomba hapa maombi ya nguvu kwa dakika zisizozidi 10. Maombi ya nguvu. Nguvu za Mungu zitashuka hapa. Kuna watu watapandishwa vyeo hapa. Kuna watu watapewa ukanali, wengine watapewa uluteni hapa hapa. Kuna watu nguvu za Mungu zitashuka juu, watapanda vyeo vya kiutumishi hapa hapa ndani ya macho yetu tutaona, katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 10, sura ya 12 mstari wa kwanza unasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, sikiliza, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti chake cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi yake, msije mkachoka mkazimia moyo. Mstari wa 4, hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Mnasikia? Hamjafanya vita hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Vijana sasa hivi mnacheka na dhambi. Biblia inawauliza, hamjafanya vita yoyote mkishindana na hizo dhambi. Hamjafanya vita kwa kumwaga damu mkishindana na dhambi. Tena nyinyi mmeyasahau maonyo yasemayo nani kama kusema na wana, mwanangu, usiadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi na kumpiga kila mwana amkubalie. Wadogo zangu, kuna vita ya kupambana na dhambi. Msicheze na dhambi. Wenzenu wenye akili waliokuwa wanaishi kama maskari walikimbia. Biblia inasema hivi, jicho lako la kushoto ukiona litataka kukunyima kwenda mbinguni, lifanyeje? Ling'oe. Ni afadhali kuingia mbinguni ukiwa chongo kuliko kuingia na macho mawili ukaenda jehanamu. Sasa anza kuelezea kiungo kimoja kimoja.
Kile unachoona kinataka kukusudia kwenda mbinguni takikate. Sasa wewe umeshakitafakari hicho, lakini nataka kuambia usifanye mchezo na dhambi. Nyinyi mnacheka cheka na dhambi. Mnaimba praise sijui na nini, mmetoka maombi mnaenda chumbani wawili. Hamuhitaji shetani, nyinyi tu wenyewe biolojia tu inawaruhusu kufanya mapenzi, sio shetani. Mnacheka cheka na dhambi, alafu mnajiita maskari. Anasema mjafanya vita mkipigana na dhambi hata kumwaga damu. Kuna watu walikimbia akina Yusufu. Kuna watu walikubali kufa. Sisi tunacheka nazo, alafu mnajiita maskari. Turudi mstari wa sura ya 10 alafu tuombe. Nitawaona askari wanayeomba hapa, nitawaona. Sasa tutavaa silaha hapa afu tutaanza kupiga maombi. Kama kuna kizuizi chochote leo lazima kikuachie. Sema amen. Waibrania sura ya 10 mstari wa 32. Waibrania sura ya 10 mstari wa 32. Waibrania 10:32. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Wakati mlipopata nuru, mlishindana mashindano makubwa ya maumivu. Hizi ni lugha za askari. Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa haya, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua ya kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Ongeza sauti kidogo. Nataka tuombe kwa dakika 10 hapa. Kuna maaskari hapa wamenielewa? Wako maaskari hapa? Ndugu zangu, Mungu anatutegemea. Nimewaambia kuna mambo tutayasikia kwa sababu ya utukufu na uamsho mkubwa ambao uko mbele yetu. Vita na yenyewe itaongezeka. Ushindi uko upande wetu, lakini sio rahisi. Kuna mambo mtaanza kuyasikia muda si mrefu ambayo yanaweza kuwakatisha tamaa, lakini mfahamu kwamba ninyi ni maaskari. Vita itakapokuwa inazidi, ndivyo mtaanza kwenda porini kufunga tatu kafu, kutafuta uso wa Bwana. Kuna utukufu mkubwa Mungu anauachilia kwenye nchi kwa sababu ya unyakuo. Yesu anarudi muda si mrefu. Lazima injili ihubiriwe na shetani naye atapambana. Mungu anatutegemea sisi tulioko hapa. Hamjaja hapa kwa bahati mbaya. Na kuna upako utaachiliwa hapa. Nimewambia kuna watu watapandishwa vyeo kwenye ulimwengu wa roho hapa. Kuna makanali, kuna maluteni, mnitajie vyeo vile vyeo vya jeshi sivijui vizuri. Kuna maani sijui na nini, mtapanda vyeo hapa. Kuna watu watapata vyeo vya OCD, vya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, akiwa mkuu wa mkoa anaitwa nani? Nani hamjui? Nani? RPC. Kuna ma RPC hapa, mtapewa mikoa.
Ndugu zangu, simwangalie mtu fulani, si Epimax, si Kanuti. Mungu anapoleta ujumbe anaongea na nyinyi, anaongea na mtu mmoja mmoja mahali hapo. Sio kusema mkoa wangu kuna mtu fulani. No, huyo mtu hayuko hapa. Ni wewe unabebeshwa huu mzigo. Nimekuonyesha hii CV ya hawa watu walivyopitia. Kuna watu hawajapata ahadi zao wakafa, lakini wamesimama kwenye kusudi la Bwana. Wengine hamtahubiri kama sisi, mtakuwa waombaji tu, hamtaonekana. Mtakuwa kina Prophet Anna, Prophetess Anna ambao walikaa miaka 80 ndani ya hekalu wanaomba ujio wa Yesu. Hatujawahi kuona wakihubiri, lakini ni watumishi wa Mungu wakubwa, wamesubiri kusudi la Bwana lipate kutimia. Hao ni maaskari, walikuwa na stamina ambayo sisi hatuna. Miaka 80 mama amekaa anasubiri ujio wa Yesu, na Yesu alipozaliwa akasema, sasa Bwana waweza kuichukua roho yangu. Ni stamina ambayo kizazi hichi hakina. Mwanariadha yeyote hawezi kushinda na kupata zawadi ya ushindi kama asipozitii sheria za michezo. Umesikia? Hii imekaa vizuri zaidi. Mwanariadha yeyote hawezi kushinda na kupata zawadi ya ushindi kama asipozitii sheria za michezo. Hapewi taji asiposhindana kwa halali. Lazima kama kiongozi uongoze ukiwa na attitude ya wanamichezo. Mwanariadha au wapiga ngumi hawa, kuna sheria. Lazima kushindana kwa kufuata sheria za mchezo husika. Michezo yote ina sheria zake za kufuata. Mchezo wa mpira una kanuni sijui 17, sasa zimefika ngapi? Ukishika kwa mkono kwenye 18, hiyo ni penalty. Huwezi ukafunga goli kwa mkono. Wanariadha, mimi nimekimbia mita 100, nilikuwa naongoza nikiwa sekondari, mita 100 zote na 200 zilikuwa za kwangu. Kuna wakwambia on the mark kwenye line ile, si ndio? Alafu ready, alafu go. Ukianza kabla ya wenzako unarudisha. Si unafahamu? Hizo ni sheria za mchezo wa riadha. Lazima uzijue na kukubali kuzifuata sheria husika. Paulo anamwambia Timotheo kama kiongozi mtarajiwa, tambua kuwa na mtizamo wa mwanariadha, wa askari na wa mwanariadha na wa mkulima. Sasa tuko kwenye mwanariadha. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. Yeye asemaye ninamjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Huwezi ukasema mimi ni kiongozi wa kiroho alafu amri za Mungu zishiki. Hiyo ni uongo, ndio anasema. Lazima uzijue sheria. Yesu anasema hamwezi kuniita Bwana Bwana, Lord Lord, lakini hamfanyi yale niliyowaamuru. Ndugu zangu viongozi, hautungi sheria zako binafsi. An athlete can't make up the rule as he pleases. Haweki tu sheria yake anayetaka yeye, ziko tayari. Yeye kazi yake to compete according to the rules if he wants to receive what? The crown. Kama anataka apate tuzo, lazima ashindane kadiri ya sheria zilizowekwa. Sasa sisi tufahamu tupo ndani ya kanisa, kuna sheria pia za Katoliki, hazijue zote. Uwe na uelewa mpana kama wanani wa Paulo. Tunapoelekea Kiongozi ambaye huelewi hata katekisimu inasemaje nini, na kasoma mitaguso uielewe. Ipo online. Soma Papa alisemaje mwaka 1962 kuhusu kunena kwa lugha, kuhusu kafate, kasome uzielewe. Wakikuita mahali toa ongea. Papa aliongea kwenye kusanyiko akasema nukuu mistari. Ndio viongozi tunao watafuta sasa hivi. Bila hivyo mtafutwa. Jua sheria zinasemaje. Jua protocol tulifundishwa mwaka jana zinasemaje. Sheria, tambua mchezo, tambua sheria za mchezo husika. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kuna mahali naenda mapadri wanalalamika ambao hawataki charismatic. Kuna Bunju kila mwaka nina vijana zaidi ya 800 kwa mwaka mara mbili. Yule paroko msaidizi hataki charismatic, lakini anamtaka Kanuti. Kuna sheria nimezielewa za kudili nao. Na wakati nahubiri yuko pale, nikianza kwanza namsifia kwamba hamna padri kama huyu kabisa. Mimi ingewezekana nimchukue nimpeleke kwetu, kichwa kinavimba. Yeah. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiangalia kwenye mitandao yangu Instagram na Facebook, wiki iliyopita nilikuwa na wanandoa 600 Jumamosi iliyopita wa Mivumoni. Mivumoni ni parokia pekee ambayo ina charismatic. Lakini yule paroko anamtaka Kanuti. Wanandoa pea zilikuwa 255, mtu na mke wake. Ukiangalia kwenye mitandao nimepost. Na paroko yuko pale, ila charismatic hataki parokia yake. Na wakaniuliza swali, nikaielezea charismatic. Nikauliza kuhusu charismatic, walielezea kitu. Nikasema nashangaa kuna watu wanataka charismatic. Ila charismatic ndio imenifikisha hapa mbele yake anasikia. Kuna rule lazima tuzijue kama tunataka tupite huko. Sema amen. Unanukuu mtaguso kidogo, si ndio? Unamtikisa yeye hajawahi kusoma, unanukuu mtaguso kidogo. Mnanielewa vijana? Hao ndio viongozi tunaowataka. Usiende tu na Biblia, soma na mitaguso kama Paulo. Unajua Paulo kuna siku alikamatwa, akachapwa kiboko cha kwanza, akachapwa kiboko cha pili, akakumbuka na yeye ni Myahudi sijui. Akasema umenichapa. Kisheria Wayahudi hatandikwi. Mnakumbuka ile? Akaambia ninakufunga. Jamaa akajua, alijua sheria kwamba hawa Wayahudi atakuwa tandiko, sio Wayahudi sio watu gani. Akapigwa kiboko cha kwanza, cha pili akakumbuka, kuna mahali kifungu kimeandikwa. Sasa wewe utatandikwa kwa sababu hujui sheria, utapigwa. Kasome, build capacity. Umenipata? Soma, nenda pale wapi pale, nenda ukiitwa mahali charismatic ikubali, nenda na mtaguso, nenda na katekisi, imeeleza mambo yote yanayofanyika ndani ya kanisa. Sasa sisi sio wapya, kuna akina Petro, mnafahamu akina Petro ndio baba watakatifu wa kwanza, waliyafanya haya mambo ambayo bado hatujafanya hata sisi. Hawezi yako wameandika yako documented yako, kwa hamna kitu tunachokifanya ambacho hakipo. Ni jukumu lako kiongozi kuzijua sheria. Sema amen. Hizi zitakusaidia kuweza kufaa kuongoza vizuri. Usiende tu na kamstari Mathayo 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hiyo hata wao wanajua. Mimi mkakati wangu sasa hivi wala sihangaiki na charismatic. Na mkakati tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani najua hata wakiwakataa Wakatoliki mimi watanikubali. Najua yaani na miaka michache ijayo wakitafuta mwalimu wa kanisa na mimi watanitaja. Ndio ninachokitafuta. Huko charismatic hamna shida. Unawatafuta wale mwalimu yale mikutano ya WAWATA sijui ya WAWATA nilikuwa nao Juma hiyo siku post Jumapili iliyopita nilikuwa na WAWATA wa parokia nzima ya WAWATA wote wa Simon Stock wote walikuwa pale. Miaka michache ile vikundi WAWATA sio wanakutana uwanja wa Taifa, mimi ndio nitakuwa mwalimu miaka hiyo, muda si mrefu. Hawana ujanja. Jua sheria zao. Tumsifu Yesu Kristo. Majukwaa yako ya kutosha, achana. Nenda pale sema kwa jina la Baba, salamu Maria umejaa neema, alafu naanza kumwongelea Mama Bikira Maria alivyokuwa msafi. Tumsifu Yesu Kristo. Acha mbwembwe nyingi, Mungu muongelee tu mama. Si ndio?
Mtakatifu, msafi. Kama unaambia mjini kuna wamama hapo wanailiza, wanatembea na wake za watu. Sijui mama gani huyo wanamfuata. Watashtuka kweli. Kwa sababu mama mtakatifu ni msafi. Hujawapata? Sasa usiende kuambia okokeni haraka haraka, waambie kuhusu mama kwanza. Unapita taratibu. Hawana ujanja ndugu zangu. Biblia inasema, Yesu anasema tuwe wajanja kama nyoka na wenye busara. Tuwe na busara, tuwe na busara kama nyoka na nini? Wapole kama ua. Lazima uwe na hizo tabia mbili alituambia Michael nani wa Otiato. Kuna kondoo na kuna simba. Lazima uwe nazo kiongozi. Usiwe simba tu. Kuna viongozi ni simba. Lazima uwe na kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Zote uwe nazo kama unataka tu penetrate ndani ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Mimi mialiko sasa hivi ya jumuiya ni mingi kuliko ya charismatic. Na ndio nataka huko. Miaka michache ijayo hawana ujanja. Yale makongamano anayefanya uwanja wa Taifa, mwalimu itakuwa mimi. Wapende wasipende, mwalimu itakuwa mimi. Kama huko hapo umekuja kuchunguza, huo ndio ukweli. Hamna namna mtanikataa. Hamna. Nimezijua sheria, nacheza na sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Ukikutana na baba, fungua katekisimu, acha Biblia. Biblia ameisoma mpaka ameteolojia anaijua vizuri. Mpaka mstari uliandikwa na nani, ule kwenda anaelewa yote. Na Kigiriki anaelewa. Wewe nenda kufungua katekisimu, muelezee afu unganisha na mstari. Mimi naelewa. Unamwacha, mbona hii sijui na mimi nimesoma teolojia. Jua sheria za mchezo. Sema amen. Mwambie mwenzako sheria za mchezo zielewe. Mmenielewa? Kwa namna hiyo no way out, watawakubali tu. Mara nyingi ukisoma habari za Paulo, anafananisha maisha ya Ukristo na wanariadha. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24, tunaingia kwa undani kidogo. Wakorinto wa kwanza sura ya 9, waraka wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 24 hadi 27. Hapo nimenukuu Kikatoliki. Wanasema hakuna Wakorinto wa kwanza, kuna waraka, barua, inasemaje? Waraka wa kwanza, barua, inaanza barua, si? Au sio barua? Barua ya kwanza ya Mtume Paulo. Ukienda nukuu hivyo, kuna mtu usipo nukuu hivyo anajua hamna kitu. Jua sheria za mchezo. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema hakuna waraka wa kwanza wa Korinto wa kwanza, hamna. Kuna barua, turudie wote. Yes, barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9, alafu unasema aya, useme mstari, unasema aya ya 24 mpaka 27. Wanajua huyu Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Anasemaje? Je, twende pamoja. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao katika mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Mmesikia mstari? Anasema je, hamjui ya kuwa wale washindao katika kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Tafsiri ya kisasa inasema kwa hiyo kimbieni katika mashindano kwa jinsi ambavyo mtapata tuzo. Focus yetu iwe ni prize, tuzo, si kushiriki. Leo tunakuja hapa kama viongozi, focus yetu sio kushiriki, ni kupata tuzo. Umekuja hapa lazima nipate tuzo. Paulo alisema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeulinda, kwa sababu hiyo nimeandaliwa tuzo. Lazima kila mtu awe na mtazamo huu. Anasema kila ashindaye katika michezo, hapo sasa, hujizuia katika yote. Nasikia tunaongelea attitude ya michezo, athlete. Kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Kiingereza Amplified Translation inasema hivi: now every athlete Who goes into training and competes in the game is disciplined and exercise a self-control in all things. Every athlete who goes into training and competes in the game is disciplined and exercise self-control in all things. They do it to win a crown that withers, ambayo inaharibika, ila sisi tunapokea crown ambayo haiharibiki. Akasema, nitarudia haya maneno, hata mimi, Paulo anasema, napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napiga ngumi hivyo hivyo, si kama apigaye hewa. I have a definite goal. Kuna goal inaijua ambayo ni kupokea taji. Huo ni mtizamo. Mtizamo. Na utakupa focus. Anasema kwa hiyo mimi sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo. Sipigani kama mtu anayepigana hewa. Na utesa mwili wangu, nisikilize, na utesa mwili wangu na kuutiisha. Mnasikia vijana? Na utesa mwili wangu na kuutiisha. Kiingereza anasema hivi, but like a boxer I strictly discipline my body and make it my slave. Anautesa mwili wake, anaudiscipline mwili. Huyo ni mtu anayetaka kupata kuwa mwanariadha namba moja. Mtawaona wamekonda kwa ajili ya mazoezi magumu. Tafsiri sasa anasema hivi, naupa mwili wangu mazoezi magumu na kuutia katika nidhamu kali, nisije mimi mwenyewe nikakataliwa baada ya kuwahubiria watu wengine. Na utesa mwili wangu na kuutumikisha. Tafsiri nyingine ya neno inasema hivi, na utesa mwili wangu na kuutumikisha. Vijana mpo? Hawa wanariadha ndio wana nidhamu ya aina hiyo. Hawaupi mwili wanachotaka. Angalia mamisi wanagombea umisi. Hii kitabu nimekiandika miaka mitatu iliyopita, minne sasa, bado sijakitoa mpaka leo. Nidhamu kichocheo cha mafanikio. Miaka 4 iliyopita tukiwa, mnakumbuka Tanga, si Tanga, kipo kabisa tayari, lakini sijakitoa mpaka leo. Na vitabu kama vitatu nimeshamaliza. Kimoja Who Told You cha Kiingereza na Kiswahili kipo, lakini sijakitoa toka mwaka jana. Who Told You na nidhamu. Cha nidhamu nimekiandika siku nyingi, bado kitatoka Mungu akipenda muda, lakini kiko tayari. Discipline, nidhamu, kichocheo cha mafanikio ndio title. Lakini anasema angalia mwana mitindo au mwanariadha. Tuna mwanariadha gani maarufu Tanzania sasa hivi? Anaitwa nani? Dubai, eh? Gida Budai. Gida Budai ni mkatibu wa chama kile. Simbu. Simbu. Angalia alivyo, ana nidhamu. Anafanya mazoezi saa 11, anapanda milima ili apokee taji. Biblia inatuambia nini? Maana yake usipokuwa na attitude ya athlete, ya wanariadha, utakwama. Jipe nidhamu, self discipline, exercise self control in all things. Kuna mambo acha kuyafanya kwa ajili ya Kristo. Mambo sio marahisi kama tunavyoona. Kama hawa wa duniani tu wanafanya mazoezi hivyo, je, sisi? Ndicho anachokisema. Nini maana ya kiasi? Nini maana ya nidhamu? Nini maana ya self discipline? Kamusi ya Kiswahili inatoa tafsiri mbili za nidhamu kuhusu self discipline au nidhamu binafsi. Nitasoma kwa Kiingereza afu nitatafsiri Kiswahili. Tafsiri ya kwanza inasema self discipline is ability to control yourself and to behave in a particular way without needing Anyone else to tell you what to do. The ability to control yourself and to behave in a particular way without needing anyone else to tell you what to do. Hiyo ni nidhamu. Tafsiri yake Kiswahili, nidhamu au kiasi ni uwezo wa kujidhibiti. Sema kujidhibiti. Na kuwa na tabia fulani bila kuhitaji mtu mwingine akuambie cha kufanya. Hiyo ndio nidhamu. Kiongozi lazima uwe nayo. Uwezo wa kujidhibiti. Uko Mtwara peke yako, hakuna mtu mwingine anayekujua, lakini kuna jambo utafanya. Hiyo ndio nidhamu. Tukiwa wote hivi, wote mtakuwa na nidhamu, ila nidhamu itaonekana vizuri ukiwa mwenyewe chumbani. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza, uwezo wa kujidhibiti bila kuhitaji mtu mwingine akwambie. Yaani maana yake nini? Wewe mwenyewe umekomaa kiasi cha kuweza kujitawala. Hii ni kufika hatua ya kufanya mambo sahihi hata kama watu wengine wote hawafanyi. Hiyo ni nidhamu. Niliwaambia hapa na nishawaambia wakati tunasoma tulikuwa tunaenda zinaitwa IT no field. Tulikuwa mwaka wa pili tulienda Tanga. Darasa letu tulikuwa 47. Usiku ule wote walienda disco, wote. Nilibaki peke yangu chumbani. Fungua nasoma kitabu. Usiku wote walienda disco. Nikabaki peke yangu chumbani. Nidhamu. Kwa nini hiyo nidhamu? Nilikuwa nawaona nyinyi miaka hiyo. Niko chuo mwaka wa pili. Hata kama wengine watafanya, nidhamu itakuzuia. Nidhamu binafsi, kutokana na hii tafsiri, ni kitendo cha picha chafu kuingia kwenye simu yako na kufuta haraka. Tarudia tena. Ni kitendo cha picha chafu kuingia kwenye simu yako na kufuta haraka. Kwa sababu mpo kwenye magrupu mbalimbali, unaingia unakuta picha za pornography. Unasema unaanza kuziangalia, unaziweka, unawekea password. Nidhamu ni kitendo cha kuikimbia dhambi hata kama hakuna anayekuona. Jana mlisema maaskari wana nidhamu, pia wanariadha wana nidhamu kutokana na mstari tuliosoma. Ni kitendo cha kukataa kuangalia mambo machafu kwenye YouTube ukiwa peke yako chumbani. Kuna vijana wengi na wengine wako hapa wamekuwa watumwa wa pornography. Nilifundisha hili somo mwezi wa ngapi, kama miezi mitatu iliyopita online. Mambo matano yatakayokusaidia kuishi maisha ya ushindi. Jambo la tano lilikuwa ni la nidhamu. Message nilizopokea kwenye simu za kuhusu masuala ya pornography kwa wa charismatic zinatisha. Na mimi naelewa hiyo ni mbinu ya shetani, kwa sababu kujitawala kwenye simu sio kitu kirahisi sasa hivi. Sasa hivi ukitaka kujiunga na chochote, kuna kwanza lazima upitie kwenye mitandao fulani ambao wanaonyesha mapicha machafu, makalio, sio na nini, lazima hata kama hutaki itakuja kwenye simu yako. Sasa nidhamu ndio itakusababisha usiangalie YouTube. Uko peke yako chumbani, kuna pornography, kuna kila kitu kiko mikononi mwako. Kitendo cha kutawala mwili, hiyo ni nidhamu. Desire, actions and habits. Ability to control your desire, your actions and your habits. Uwezo wa kutawala matamanio, matendo na tabia. Kwa hiyo kuwa na kiasi ni kuweza kutawala haya mambo matatu.
Nini? Your desire, matamanio. Nimewaambia na nitarudia tena kuambia. Mwili kutamani, kwa mfano tendo la ndoa, hicho ni kitu cha kibiolojia na ni kizuri, lakini kina wakati wake. Alichokiweka sio shetani, ni Mungu. Matamanio ya mwili sio jambo la kishetani, ni Mungu aliweka ili utakapoolewa au kuoa zile tamaa zifanye kazi. Semeni amen. Sasa uwezo wa kutawala ndio unatakiwa. Mmenielewa? Hiyo tu ni uponyaji kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anahangaika, alikuwa anadhania ni dhambi. Mimi nilihangaika sana na hiyo wakati nakuwa. Unashangaa, unaona mwili unawaka, unaanza kukemea katika jina la Yesu. Hata nyamaza. Mchumba wangu ndo akaja akanisaidia. Nikamwambia, sasa mwili unawaka kweli, nina hamu kweli. Akaniambia, safi, wewe ndio mwanaume. Ningeshangaa ingekuwa uniwakii tamaa. Subiri mpaka siku yake. Akanikomboa fikra. Kwa hiyo kaka, kama unasumbuliwa na mwili, uko sahihi, wewe ndio mwanaume mzuri kabisa. Subiri muda wake. Ameitikia amina mmoja, wengine mnakausha kama vile amsumbuliwi. Na yao amechuna hapo Tanzania, wakati anahangaika hapo yenyewe sasa hivi amejikunja hivi. Ni sawa, lakini utawale. Sema amen. Uambie no, tulia mpaka siku yake. Kaa kimya. Sawa, unatulia. Kama utaupa mwili kitu unachotaka, utaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Mnaelewa? Ability to control your desire. Matamanio yako una control, matendo una control na tabia. Faida kubwa ya nidhamu, self discipline, it's allow you to stay focused on your goal. Inakusaidia kuwa na focus kwenye wito wako au goals, your goals, your nini? Malengo yako. Una nidhamu, una self discipline, utatolewa kwenye mstari. Dunia itakubadilisha, mitandao itakubadilisha, marafiki zako watakuondoa kwenye mwelekeo wako sahihi. Na wote tunajua Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Mtu asiye na maono hana nidhamu, maana yake afikirii maisha ya kesho, anatenda mambo yatakayomfurahisha leo bila kujali matokeo ya kesho. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Namaliza sasa hivi. Attitude of an athlete. Ana nidhamu. Hata kama wengine wanakula machipsi, yeye atakataa kula ili alinde mwili wake. Sijasema chipsi ni mbaya, nakwambia nidhamu. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 anasema bali yeye asiyejizuia, hiyo ndio nidhamu, nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Nidhamu binafsi ni ya muhimu sana kwetu. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na nidhamu binafsi. Walipopewa chakula, Biblia inasema waliazimu moyoni mwao kwamba hawatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa mfalme. Wakamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Hata kama vijana wenzetu wote tuko chuo, walikuwa ni chuo miaka mitatu, kozi ya miaka mitatu, wao wakasema sisi hatutajitia unajisi. Hiyo ni nidhamu, self discipline. Hata kama vijana wenzetu wataenda mabashi sijui manini, sisi hatuta. Wako watatu wakasema sisi tuondolee maposho hayo, hatutakula. Hiyo ni nidhamu. Vijana wa Kikatoliki wa charismatic wanaishi kiolela, hawana nidhamu binafsi. Sasa hivi niwaambiaga siku zote, huwezi tofautisha wa charismatic na watu wengine, ni sawa. Itatufaidia nini tukipata mambo yote tukakosa mbingu? Usikubali mwili uwe na nguvu, funga. Mwambie no, subiri. Haya mambo yamewekwa mazuri kwa wakati wake, subiri.
Hawa vijana wakasema sisi hatutakula, hata kama hicho chakula kitakuwa kitamu kiasi gani, sisi tumeweza kujitawala, hatutakula hicho chakula. Mwambie shetani, mtangazie. Hey, hey, hey. Victory belongs to Jesus. Oh, victory belongs to him. Victory belongs to him. Tunakutukuza e Bwana. Victory belongs to you, O Lord. Victory belongs to you, Jesus. Thank you, Jesus, because we are more than a conqueror. Because the greater one lives in us. We will never lack in our life. We will never be defeated in our life.